Na inabidi sasa nianze kuongea na wale wa mitandao ama wanaonitazama, wale wenye wako Saudi Arabia, wale wako Qatar, wale wako Libya, wale wako Syria na zile nchi zingine. Sasa tafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Waswahili walisema fimbo ya karibu ndio huwa nyoka. Ni ukweli, yeah? Lakini nilipoenda kwa uchunguzi nikapata ya kwamba ni uongo. Ni Waswahili ndio walisema, sio Waluya, sio Waluya, sio Wakamba, sio Wakisii, sio Wamaragoli, sio Wabukusu, ni Waswahili. Sasa sijui Mswahili ni mnani? Sema amen. Kwa sababu wale ambao tunaotegemea tuweze kuzungumza na wao, wale wako karibu hawapo, lakini wale ambao wako mbali ndio wale ambao wanaowajibika haraka, kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sema ugumu wa mioyo. Amen. Because there was a time wakati nilipokuwa kwa kikao nikasema, Biblia inasema my people perish, ama watu wangu wanaungumia kwa sababu ya ukosefu wa nini? Maarifa. Sema amen. Laiti mngelikuwa na maarifa, basi hamungeliweza kuumia, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, that's why you get that a lot of Christians, they are suffering because lacking of knowledge. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho tunaita ya kwamba ukawaida. Ukawaida unapoingia mwanadamu, basi hawezi kukuelewa wala hawezi kukusikia wala hawezi tembea pamoja nawe, maana amekuona na atakuona na anaendelea kukuona hadi akakupuuza. Ndio maana unaona kwamba ukawaida unapoingia, lacking of knowledge huwa inachukua nafasi. Sema amen. Tachukua muda mfupi sana kwa sababu ya masaa. Matthew chapter 19. Matthew chapter 19. Matthew chapter 19. Maana unapotazama unapata kwamba wale wanaoumia sio wale watu ambao, lakini wanaoumia ni watu wa karibu. Sema amen. Na mbinu gani ambayo tutakayeweza kutumia ili tuwasaidie wale watu wa karibu? Nani anajua kuna hii kitu mfereji ambao unawekwa kwa shamba alafu unaanza kupepeta maji? Inaitwa namna gani mzee? Water sprinkler ama inaitwa namna gani? Water irrigation ama water pump inaitwa namna gani? How do you call it? Wasomi, ashoya. Ile kitu inachapa maji namna hivi. Inaitwa namna gani? Mzee, inaitwa namna gani? Wewe ndio umekuwa mkulima kule nyumbani na mnafanya hii mambo. Ile inachapa maji kwa shamba kwa sababu umekuwa upungufu wa maji ama upungufu wa mvua. How do you call it? Inaitwa aje Ruto? Yes. Anajua na wewe hujui. Inaitwa water sprinkler. Sema amen. Na nilikuja nika find out water sprinkler inarusha maji wapi? Sio shambani, mbali na karibu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Maji inatoka hapa na wale watu wa mbali wanapata maji na wa karibu hawapati nini? Kwa sababu gani? Wao wamekuwa ni wachoyo, lakini wale wa mbali ndio wanaotii. Sema amen. And that's why you can get that baraka ufikie mtu wa mbali haraka kuliko yule wa karibu, maana huyu wa karibu ameichukulia kuwa ya kawaida. And that's why unapata kwamba watu wengi huingia ndani ya makanisa, wala wazoefu wa makanisa wao hawapati baraka, lakini wanaokuja wageni hupata haraka zaidi baraka kuliko yule mtu ambaye huwa ndani ya kanisa kila Jumapili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaokuja wageni, they will receive Than those people who are. Amen. Soma maandiko.
Matthew chapter 19 inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia.
Unajua waandishi unajua mostly unapotazama kitabu Biblia ile ambayo inazungumzia habari ya Yesu inaongelea kuhusu waandishi wa habari, Masadukayo na Mafarisayo. Kwa sababu gani? Hao ndio wale waliokuwa wafuasi wa Yesu. Sema amen.
Amen.
Hao ndio waliokuwa wanafunzi wa Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na utapata kwamba Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa habari waliokuwa wakitembea pamoja na Yesu ndio waliokuwa wakimjaribu Yesu. Sema amen.
Amen.
Maana walikuwa wanamtambua na wanamjua na wanamuelewa. Unaposoma maandiko haya inasema kwamba Yesu alipomaliza huduma wake akaingia katika mji wa Uyahudi, na waandishi wa habari na Mafarisayo walimfuata, maana wao ndio waliokuwa wafuasi wake. Amen.
Amen.
Uh-huh.
Mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu.
Wakamwendea. Unaona, wanatembea na yeye lakini hawamuelezei yale ambayo wanayohitaji. Lakini alipofika katika mji wa ugeni wa Uyahudi wakamwendea Yesu. Wanatembea na yeye lakini wakamwendea nani? Yesu. Sema amen.
Amen. Wakamwambia, je, ni halali mtu kuacha mkewe kwa kila sababu?
Je, ni halali mtu kumwacha mkewe bila nini? Sababu. Sema amen.
Amen.
Maswali yale ambayo wanayoyauliza ni maswali ambayo wamekuwa pamoja naye, amewafunza, amewaelekeza, amewapatia njia, amewapatia mwelekeo, lakini utapata kwamba wanafika mahali wanamuuliza nini? Maswali. Sema amen. Kwa yale mambo aliyoyazungumza.
Amen.
Unajua nini, mimi najua ninyi members mko wajanja sana. Ha? Huwa mna quote, mna underline jambo ambalo chief alisema lile moja baya. Sema amen.
Amen.
Lakini lile zuri mnaliweka ka.
Kando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona kwa mtandao mtu alipull out speech ambayo niliyotamka akasema kwamba unajua wewe ndio ulizungumza haya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe nikashtuka, kumbe wewe mnatazama na mnafuata.
Amen.
Unajua ni wewe uliyeyanena haya. Unaona Yesu, hawa waandishi wa habari wanazungumza naye wakimwambia kwamba je, ni halali? Eh?
Yes.
Biblia inasema wakimjaribu,
Inasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu,
Wakamjaribu, wakamuuliza, wakimweleza.
wakamwambia, je.
Yaani wanafuata nyayo zake mahali alikotoka. You know, people will always follow where you stepped behind. Mahali ambapo ulipokuwa ukikanyaga na ulitamka maneno ambayo wanajua kwamba wakikuuliza utalemewa kuwajibu. So walifuata nyayo, maneno ambayo aliyowafunza wakimjaribu. You know, they are trying. When someone, mtu anapokujaribu, hakujaribu kitu ambacho haukijui, anakujaribu kitu ambacho unakijua. Sema amen.
Amen.
And that's why unaona ya kwamba most Christians hawaingiangi ndani ya kanisa. Aingia kanisa miezi 6 akiwa mzuri kabisa, mwezi wa 7 ataanza kuchelewa, sababu ashakupima kila kitu, anajua. Amepima kabisa, anajua show yake kuja na kujanga bila kanzu.
Asaya akikuja atakuja na socks fupi, anamjua kabisa, lakini wakati anapokuja hajamtambua kwa sababu longi imefunika nini? Socks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kutambua jinsi vile alivyo, ya kwamba huyu mzee anakuja na viatu, anatoa, anakanyaga chini. Je, tunataka tujue kanisa lenu vile mnaingianga, ni halali watu kutoa viatu? Unasikia? Nasikia. Ni halali watu kutoa nini?
Yeah.
Sasa wewe utajibu namna gani? Watu huingia na viatu, alafu wanakuambia kwamba na si tuliona siku moja wametoa picha wakikupiga hauna nini?
Yeah. Yeah.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanajua vyema majaribu ambayo watakayo kujaribu ni yale ambayo hautaweza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia, si unaona hata umecheka. Haya mambo yapo kwa washirika, sio mahali pengine. They will always come with the temptation ambao wanajua kwamba wewe ulitamka, lakini sasa wanataka ujue kwamba je, lile jambo ulilolitamka, je, bado unalikumbuka? Na jinsi vile ambavyo ulivyozungumza, je, bado unakumbuka? Na kama haukumbuki, je, ni jibu gani utakalowapatia? Sio kama tuko area.
Yes, kwa area.
Mzee, si ni kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake Mafarisayo na Masadukayo, wale wafuasi wa Yesu ndio waliomjaribu nani? Yesu. Wanafunzi wake Yesu ndio waliomjaribu nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafuasi wa Mukuru watajaribu nini? Wafuasi wa Mukuru hawezi enda kujaribu viwandani. Tuambiane ukweli.
Yes.
Wafuasi wa viwandani hawezi kuja kujaribu Mukuru, si ni ukweli?
Yes.
Wafuasi wa Sinai hawezi kuja kujaribu Mukuru, wala hawezi enda wapi? South B. Lakini watajaribu kwao, maana wanaelewa. Amen.
Amen.
Mama aliyeolewa atasumbua tu mume wake, lakini akipata boyfriend hawezi msumbua. Anamuonyesha vile ako smart kabisa, vile amerembeka kabisa, vile anatembea smart kabisa. Lakini utatembelea mume wako namna hivi? Tuambiane ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wale ambao wameoa wataonyesha wema wao kwa wale wasichana wa nje, lakini mke wako ukimwambia kwamba mtunze, haumtunzi namna hiyo.
Kabisa.
Unapenda yule amevaa longi, lakini wako unapenda avae dera, alafu wanakoja pasa kula. Wewe unapenda avae namna hiyo, lakini kule nje aliyeshuka kalkit na ameweka zile ponponi kwa uso unampenda, lakini wako unamwambia kwamba uwe natural. Unasikia?
Yes.
This is the Bible. Amen.
Amen.
Wafuasi wa Yesu walimjaribu kwa yale maneno ambayo aliyoyafunza. Je, ni halali mtu kumwacha mke wake akaenda kwa mke mwingine? Yesu alijibu namna gani?
Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akamwambia,
Yesu alijibu haya maswali kulingana na maandiko, akawaambia, je, hamukusoma katika maandiko?
hamukusoma kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Endelea.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Tena moja,
Basi
aliyeunganisha asije
aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
watenganishe. Unajua tatizo ambalo ninyi mnatengana na Mungu ni kitu kimoja. Mnaweka mawazo yenu mbele kwanza, mnaweka mafikiria yenu mbele kwanza. Sema amen.
Amen.
Mahitaji yenu ni mazito kuliko maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto kama huyu aseme kwamba anataka Mercedes V8. Amen. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe useme unataka ndege, unataka kuendesha ndege. Ha? Wewe useme kwamba unataka kukaa State House. Saizi umeamka ya kwamba I'm going to vow for presidency. Hata pesa ya registration 1 million peke yake hakuna. Nasikia? Yaani hitaji lenu ni zaidi ya miaka zenu. Sema amen. Hitaji lenu lipo zaidi ya miaka zenu. Bwana Yesu asifiwe. And that's why you can see that maombi yenu kujibika ni vigumu sana. Are you getting my point? Maombi yenu kujibika ni vigumu sana. Utakuja upiga hapa makofi, magoti. Pastor, niombee kwa ndoa yangu. Na saa hiyo ni mke wa mtu ama ni mume wa mtu. Sasa huyu pastor anakuambia tu Mungu msaidie ndoa yake. Ukweli unajua tu ya kwamba hiyo ndoa ni ya wenyewe na unalazimisha. Kweli utajibiwa. Hii si kumjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu izome. Hitaji la moyo wenu lazima mulipepete kwanza kulingana na maandiko. Yesu awaambie kwamba hamukusoma katika maandiko nanyi mkaelewa, ndipo mkaje kuniuliza maswali mnayoyauliza. Sema imani. Hamukusoma katika maandiko ndipo mkaelewa, ndipo ninyi mkaje kuniuliza. Sema imani. Kabla hujaomba unajua exactly what you need. Sema imani. Kama ni cha ukweli ama cha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna vile utalazimisha kitu cha uongo Mungu akakikubali. Amen. Hawezi. Amen. Atawajibu kulingana na matamshi yenu na jinsi vile mlivyo. Maana yake wale Mafarisayo walitafuta jinsi vile ambavyo watakavyomsaliti nani? Yesu. Na Yesu akajua kwamba iwepo nitawajibu, wako na maandalizi haya. Akawaambia, je, hamukusoma katika maandiko? Amen. Uelewe kwamba hitaji hili ni la haki na ni la ukweli. Mungu atakujibu. Na kama unajua kwamba sio la haki, sio la ukweli, unafanya kazi bure. Hata ukiomba utafunga, utaenda milimani, we utakosa kukula, tumbo ishikane na mgongo, lakini hautajibiwa. Namwambia ukweli, sema amen. Hautajibiwa. Maana yake wewe unajua ukweli, lakini unalazimisha uongo iitwe ukweli. Itakubalika kweli ama nimekosea? Hapo najua mwezi sema amen. Mzee, mwezi sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unajua ukweli uko wapi, lakini unalazimisha uongo iitwe nini? Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia kwamba hamukusoma katika maandiko, hamukusoma katika maandiko. Sema amen.
Amen.
Aha.
Mstari wa 7.
Wa saba inasema nini?
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru?
Bado wanauliza maswali. Wakamwambia kwamba mtumishi wako ama mitume wako ambaye ni Musa alitoa uamuzi huu ni kwa njia aina gani? In which way alitoa uamuzi huu? Sema amen.
Amen.
Aha. Wakamwambia jinsi gani Musa
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya Talaka na
talaka. Musa aliwapatia talaka watu aina gani?
kumwacha.
Musa alitoa uamuzi ya kuwaacha watu aina gani? Sema amen.
Amen.
Nataka tunatayarisha mioyo zetu ili tujue kwamba maombi ambayo tunaenda kuomba ni maombi ambayo yanaenda kujibiwa. Sitaki mshirika wa Mukuru aombe maombi ambayo haitajibiwa, alafu ataanza kusema hiyo kanisa ni mbaya. Kanisa sio mbaya, hili jengo ni mbaya kweli? Kama ni mbaya, si unaiacha Jumapili na unalipata hapa Jumapili. Kwani unakwanga umelingoja? Unakwanga umeweka security. So lile jengo sio baya, bali wewe ndio kanisa. Mungu hakosi kujibu maombi Mrs.
Mungu anajibu maombi, lakini maombi mnayoyaomba mnaomba vibaya.
Babaya.
Sema amen.
Amen.
Mnamlazimisha vyema ya kwamba Musa aliamuru wapewe talaka. Ni kwa sababu gani mnasema kwamba hamkusoma katika maandiko? Sema amen.
Amen.
Ni Biblia, sio mimi.
Yes.
Walimuuliza njia vile ambavyo Musa aliwaamrisha wapewe talaka. Je, talaka hii ambayo Musa anasema itolewe, je, ni talaka aina gani? Yes, alitoa uamuzi, lakini ni kwa sababu gani alitoa nini uamuzi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa njia gani alivyotamka maneno haya? Soma maandiko.
Biblia inasema akawaambia Musa, kwa sababu ya
Akawaambia, Musa aliwaambia ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
ugumu wa mioyo.
Sema amen.
Amen.
Ugumu wa mioyo husababisha wewe ukose kufika katika hatima yako. Sema amen.
Amen.
Nyumba mingi zimevunjika kwa sababu ya kutokuwa na roho ya uvumilivu. Sema amen.
Amen.
Nyumba mingi zimeharibika kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Tuambiane ukweli. Sema amen.
Amen.
Yesu aliwaambia kwamba alitoa hiyo talaka kwa sababu ninyi mmekuwa wagumu katika mioyo, hamutaki roho ya msamaha. Sema amen.
Amen.
Hamutaki roho ya msamaha. Nikubalie nitolee kwa huyu jamaa yangu, rafiki yangu mfano. Huyu ako na mke, si ndio? Kuja baba. Nikubalie nitoe kwa hawa mfano. Na nimechukua wote wanaume kwa sababu msije mkatoa majibu yetu. Sema amen. Huyu ni mke wa na walioana jana. Si unajua hata jana mimi nilienda nikapatiana mke huko. Na wale wenye walifanya harusi ni zaidi ya miaka 40. Sema amen. Huyu ni mke wa, sema amen. Sasa wamepatana. Kwa sababu mke anataka kuoleka kwa huyu, anamwambia hapana, mimi sina mtoto. Mimi niko tu vile nilizaliwa. Mimi niko vile nilizaliwa. Sema amen. Na mzee anasema basi hapo ndio ninafanya nini? Mimi sijawahi oa na sikuwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri matamu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nia yao ni ngapi? Ni nia gani? Bwana Yesu asifiwe. Wako na nia ya fanya nini? Waoane. Sema amen. Wakati walipokuja sasa wamekaa pamoja. Huyu ako na miaka 35, huyu ako na miaka 40. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ako na miaka ngapi? Na huyu ngapi? Sasa huyu anaambia huyu ya kwamba niko tu vile ambavyo nilivyofanya. Mimi nataka niwaulize mama wa mama, mpo? Ni ukweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani ni uongo? Wewe mwenyewe hiyo mwezi ni jibu. Alafu unakimbia mbele ya madhabahu, unaambia pasta, naomba uniombee, mimi nimepata mzee mzuri, ako na kagari, ako na nyumba, amenunua shamba. Wewe hii gari alinunua, nani alimsaidia ujasiri wa kununua gari? Ako na nyumba. Wewe unajua nani aliweka ile paa ya juu? Eh? Alafu unajidanganya tu. You are just moving blindly. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaomba vibaya. Ndio maana Musa akawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo zenu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Alafu unaomba wiki ya kwanza, ya pili haujajibiwa, unaanza kusema kale kapasa ni kabaya, unakulika maherera kakaingia mkanisa. Kale kapasa ni kabaya.
Oh, watu wako
Kakiingia kanisani hata kakwa kamekula. Ile 200 ndio nilimpatia alinunua maziwa. Nani alikwambia hiyo 200 ndio alinunua maziwa?
tuko na shida.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema maombi yako ijibiwe, itajibiwa na nani?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi mnalazimisha maombi ambayo haiwezi jibiwa. Nahitaji mtu ambaye atakayeenda kwa Mungu amwambie ukweli wake. Mimi nilioleka na nimetoa mimba 7.
Mme wa kwanza nilitandika ya mangumi na nikamwacha huko Western. Mme wa pili niende Ukambani mkanyagie kabisa. Mme wa tatu alizikwa juzi. Niko na watoto wawili ambao wana survive. Mmoja alibaki Ukambani na mwingine ako kule Shema la watu. Ambia huyu mzee ukweli. Na sasa hizi nataka saa hizi tutengeneza new generation.
Yes.
Utanikubali ama hutanikubali?
Kama
Nikubali, utanikubali jinsi vile nilivyo. Mbola tawe.
Kama hutaki ukae.
Na ndio sababu maombi yenu haijibiwi. Maombi yenu haijibiwi kwa sababu mnadanganya kwa madhabahu. Ambie Mungu ukweli, ambie madhabahu ukweli. Biblia inasema kwamba na kichwa cha mwanamke ni mume wake, na kichwa cha mume ni nani? Kristo. Iwepo mwanamume ataomba ili hali amefunika kichwa chake, basi uaibishe kichwa chake na yale maombi haitajibiwa. Na mwanamke akiomba iwepo amefunua kichwa chake, basi uaibishe kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi aina gani tutakayoomba hadi Mungu akasikie na akaweza kuyajibu? Nataka tuambie Mungu nini? Ukweli. Nilitaka Akisali afutwe kazi yake, mimi niingie kwa hiyo kazi, na maombi yangu imetimia. Akisali alikosea huko, na kwa bahati mbaya amesimama, wadhifa yake imekuwa advertised. Mungu nipatie hiyo nafasi, itakubalika.
Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuzuminyo.
Amen.
Tuambie Mungu nini?
Kweli.
Atajibu maombi hata kabla sijaomba. Nikifanya tu namna hivyo, Mungu ninaamurisha sala zake na maombi zake zikakubalie mbele ya macho yako. Haijalishi ni aina gani, na umesema ukweli, itakubalika. Halo, wewe unakubali mtu aende aumie kwa sana, wewe ufurahi?
Hello.
Wewe unakula na kusaza. Ndio sababu unaonaga kwamba ulinunua shamba lakini hujaijenga. Ukijenga nyumba umemaliza mzuri, umeweka vitu ndani, baada ya mwezi mmoja zimefagiliwa zote, zimeibwa. Hakuna. Nasema ukweli, zimeibiwa zote, hakuna. Na ulijenga nyumba hii, umetumia gharama, lakini wawezi wamekuja, wamepita ukuta, wamevunja ukuta, wakaingia, wakabomoa, wakaiba. Ni kwa sababu gani? Mbinu uliyoitumia ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali ukasamehewe, kubali ukasamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yupo anaona, si kwamba haoni na si mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Si mjinga, anaona. Hata kile ulichokificha kwa siri anafanya nini? Anaona. Ambia tu Mungu ya kwamba nilipata shamba, fanyia kafara. Unajua ninyi tatizo hamjuagi, nifanyie. Enda vuna ndani mahindi gunia 20, amurisha tu gunia 2 ziuzwe, ulete kwa madhabahu. Ama kinga makunia kabiri rala ku pastor ziko nalio lindi nze ziko nalio au wele kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu isominyo.
Yeah.
Ambia Mungu nini? Ukweli. Maombi yenu yawe ya ukweli.
Kweli.
Matatizo mnapata kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
Mioyo.
Tusimame.
Asante.
Ugumu wa nini wa pastor?
Mioyo.
Yes, ugumu wa mioyo.
Yes.
People are suffering because lacking of knowledge.
Knowledge.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
Mioyo.
Yesu aliwaelezea maneno haya, maana alimulika katika mioyo zao, akajua kwamba hao watu wananidanganya, wanajua ukweli lakini wananifanya nini? Wananidanganya. Sema amen.
Amen.
Nilisema hapa siku nyingine, mwingine ananiambia kwamba nimeenda kazini, kumbe ako tu kwa TV. Igwe stima ikuje mingi itandike hiyo TV. Alafu chifu niombee TV yangu ilichomeka, sio mimi. Kwa sababu at least TV kizima utakuja wapi?
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kusema ya kwamba kwa nini ulisema, kwa nini ulisema? Wakati walipoenda huko akatwangana mngumi. Mzee, nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tufanye nini?
Tuombe.
Inua mikono yako juu. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Unajua kutubu. Kutubu. Kwanza tutengeneze barabara. Tutengeneze nini? Na Kutengeneza barabara ukiwa unaenda kwa msitu, mahali ambapo wale watu wameenda kwa msitu kule nyumbani wanaelewa, lazima utengeneze nini? Barabara. Unapotengeneza barabara ni kufyeka, si ndio? Alafu njia ifanye nini? Na mahali penye unaenda kukaa, kwanza unafyeka mzuri, alafu ndio utengeneze kiota ama nyumba yenye utakaa ndani, kwa sababu mwanadamu alitengenezwa, lazima atengeneze nyumba ya kuishi ndani ama ya kukaa ndani. Hauwezi kaa tu hivi kwa jangwa namna hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengeneze nini? Now, nataka tutengeneze barabara. Sema amen. Na barabara hii ni kuabudu. Tunapomaliza kuabudu, tutubu. Tukishamaliza kutubu, tuombe. Tukishamaliza kuomba, tukemee. Sawa sawa. Kwanza tutengeneze barabara, tutubu, tukemee, alafu tuombe. Umesikia mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya namna gani? Tengeneza barabara, alafu tutubu. Yaani mmesahau. Saa hii tu nimeongea. My people perish because lacking of knowledge. Saa hii tu nimeongea, mmeshasahau. Victor. Mmeshasahau. Najua kila kitu iko na protocol ama iko na procedure. Sema amen. Lazima ukitaka kwenda paka mahali pale, siuruke kutoka hapo paka pale. Hautaweza. Before ufika pale kisongo utakuwa umetandika chini imepasuka. So chukua hatua ya kutembea namna hivi hadi ufanye nini? Ufike. Sema amen. So hatua ya maombi kwanza ni kutubu. Yale mambo umeongea yote mabaya, yale yote uliyodanganya, yale yote uliyodhihaki, then tutakase, tukemee, kwa sababu wakati unapojenga ubaya, naye shetani anajenga uzuri wake. Kujenga kwake shetani uzuri ni aina gani? Shetani wakati umefanya dhihaka yako, anakuja kujidhihirisha. Sasa atakuja kuchukua huyu na achukue huyo, alafu amshikanishe. Kuna ndoa, alafu baada ya miezi mitatu ushajua ukweli wa huyu, umejua ukweli wa huyu, kuna ndoa kweli imevunjika. Ha? Wanasema usipojenga ukuta utajenga mwamba. Wanasemaje? Ha? Oh. Ufa gani? Ufa ya kuimba ama gani? Hii redio. Mwamba. Usipojenga ufa utajenga yei. Karani wewe mambo ya kuchelewa. Usipoziba ufa, sio ufa hii yenye mnanunua kwa nyumba ile home theater. Ile ya ukuta, kuna ufa ya ukuta, si ndio? Hebu tuelezee ufa ni nini? Unaona hata mimi sijaijua. Kuna kiraka inakuanga kiraka. Oh, crack. Crack ni ile kupasua. Ile Bwana Yesu asifiwe. Wanasema usipoziba hiyo utajenga nini? Ukuta. Ya, nimeshapata hiyo point. Nimeshaipata. Usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Kwa sababu gani? Ufa ile crack imekuja imekuonyesha hii ukuta inataka kufanya nini? Kuanguka. Na sasa usipoziba hiyo crack, basi itakupasa kwamba ukuta itakapoanguka ujenga ukuta hiyo. Siko namna hiyo. Very good. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hizi lazima uzibe nini? Ufa. Crack. Ufa ni yale maasi ambayo uko ndani. Hii udanganyifu ambao unalazimisha, maombi ambayo unayelazimisha ambayo yasiyokubalika mbele ya Mungu, hiyo ni ufa. Sema amen. Na ukuta ni ile sasa umekutana na huyu vile niwapatia, msiambie hiyo karani kwa sababu amechelewa, alafu amekuja kupata mtoto mmoja. Sasa huyu ametambua ya kwamba kumbe huyu alikuwa na boma yake imesimama mpaka wamefanya harusi. Kumbe huyu alikuwa tu na kwake mzuri sana, na ile mambo ingine yenye niliongea iko kule. Sasa wakati anakuja kufind out, ndio unasikia kwamba hakuna, mimi siwezi, hapo siwezi. Ile time ilikuwanga you are the bean in my githeri, lakini saa hizi inabadilika ina you are the cockroach, you are the only cockroach in my kabati. Unasikia? Sasa cockroach in my kabati ndio ukuta imevunjika, unafaa kujenga tena. Lakini before you are the bean in my githeri, Only been in my githeri. That was the right time ambayo ungetambua. Sema amen. Lakini kwa sababu haukutambua, ndio maasi haya yote yanakuja. Nataka tuzibe kabla hayajakuja.
Ni Mwokozi aliyenifia.
Haleluya. Nitoke dhambini. Yeye mwamini Mwana anao. Haleluya. Amini, amini.
Mimi nakwambia
Sema amini, amini ujumbe. Yeye aliye
mwamini Mwana
sema anao
Dhambi zangu
zote zime kweli, deni zangu zote zime
zimelipwa,
liyo mwamini sema
uzima.
haleluya, amini, amini.
Nakwambia
Sema amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliye mwamini mwana kweli hana uzi.
ijapo
Ningekuwa mkosaji, ijapo ningekuwa kweli, neno la furaha la kweli linalo.
mkosaji, Mwokozi Uzima.
Haleluya, amini, amini.
Nakwambia
Sema amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliye mwamini hana. Nataka tu tuende mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana. Ambia tu Bwana yote ambao uliyokosea. Hii ni wakati wa kutubu, sio wa kuomba. Hii ni wakati wa kutubu. Ambia tu Mungu, naomba tu nikubali jinsi vilivyo Bwana, maana mimi nimekuwa mkosaji mwenye dhambi. Ambia Bwana ya kwamba na utasalia kuitwa Mungu hata kama nikiomba, hata kama nikitubu, hata kama nikisali. Baba, naamini ya kwamba mimi ni mkosaji, natenda uovu, nafanya mambo yasiyokukubalika, nafanya dhihaka. Baba, chini ya miguu zako nimeshuka. Jehova, chini ya miguu zako Baba nimeanguka. Chini ya miguu zako Baba nimeanguka. Naomba tu ukanikubalie Baba jinsi vile nilivyo. Naamini ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimetenda maovu hadi nimefika mahali ambapo pakulazimisha kitu ambacho kisichokubalika kwako. Licha yale yote Baba, nimeanguka chini ya miguu zako Bwana, unisamehe dhambi na makosa ninayotenda kujua na hata kujua. Chini ya mbingu Baba nimekosea, chini ya mbingu Baba nimefanya dhambi, nimefanya maovu Bwana, sistahili Bwana hata kulitaja jina lako, sistahili Baba kuita jina lako, lakini Baba nimeanguka chini ya miguu zako Bwana, nisamehe yote ambayo niliyotenda, nisamehe yote ambayo niliyotekeleza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nisamehe Bwana, nisamehe Jehova.